Mwarabyumvise igihe yari arwaye, yari ari ku gitanda arwaye, abantu benshi bagakomeza gusa n'abamusunikira kumva bamuvugaho amagambo menshi atari meza.
Kwa hiyo nilikuwa naugua, lakini bado nilikuwa napigana vita katika maumivu yangu.
Yari arwaye ariko nanone yari arimo arwana intambara no muri ubwo bubabare bwe.
Na labda niseme hivi, kila vita ina silaha zake.
Arashaka kuvuga ngo buri ntambara igira intwaro zayo.
Daudi alipozidiwa akasema, Bwana,
Icyo kiganza, uko kuboko kunkoraho mu mutwe,
kwa sababu pale kwenye kichwa ndo nilikuwa nimevimba sana, alafu palikuwa panatoka maji maji mengi.
kubera ko mu mutwe ni ho yari yararwaye harabyimbye cyane hava amazi menshi.
Basi ule mkono ukanigusa,
Uko icyo kiganza kimukoraho,
na katika ile nguzo sauti ikatoka.
muri iyo nkingi hava mu ijwi.
Sauti ikasema,
Ijwi riravuga ngo:
mimi ni Yesu, nimekuponya, uwe mzima, amka ukanitumikie.
"Njye ndi Yesu, ndagukijije, ube muzima, byuka unkorere."
Next to us here, it's a big blessing. So tunakushukuru sana kwa kutuletea Rose.
Asante. Dada Rose, nafurahi kupokea hapa kwa kanisa la Foursquare City Light Center na kupokea kwa nchi ya Rwanda mjini Kigali. Najua unapenda Rwanda, unapenda Wanyarwanda, unaimba na Wanyarwanda, unaombea Wanyarwanda, wanakuombea. So umefika Rwanda, karibu ujisikie, najua uko nyumbani. Asante sana. So naweza kukaribisha kama una neno ambayo utasema mbele waandishi wa habari wakuzungumlishe, unaweza kamata microphone, unawaambia kile unacho rohoni mwako.
Nashukuru sana kwa kunipa nafasi, sema nafasi ya upendeleo.
Ndishimye cyane Bishop kumpa umwanya, numva ari umwanya mwiza wo kwishimira.
Kipekee namshukuru Mungu
By'umwihariko ndashimira Imana
ya kunipa nafasi ya kukanyaga kwenye hii madhabahu
ko mu mwanya wo gukandagira kuri iki gicaniro
kwa mara ya pili.
ku nshuro ya kabiri.
Na kushukuru sana Bishop kwa kunipa kibali cha kuwepo hapa tena kwa mara ya pili.
Ndagushimiye cyane Bishop kumpa uburenganzira bwo kuba hano ku nshuro ya kabiri.
Si kwamba mimi ni bora kuliko wengine,
Si uko njye ndi mwiza kurusha abandi,
lakini kila jambo linafanyika kwa wakati wa Bwana.
ariko buri jambo ryose riba mu gihe cy'Imana.
Ashukuriwe Mungu aliyekutumia kunialika hapa.
Ndagushimiye rero kubera ko wantumiye nkaba ndi hano.
Na mimi kwa roho ya unyenyekevu nasema asante.
Nanjye kubw'umutima utuje uciye bugufi ndavuze ngo mwarakoze cyane.
Niko hapa kwa sababu ya kulibeba sanduku la Bwana na kulifikisha pale mahali ambapo linatakiwa kufika.
Ndi hano kugira ngo dufatanye gutwara isanduku ry'Imana turigeze aho rigomba kugera.
Jamani Wanyarwanda, huyu ni baba yangu, alinijua miaka mingi sana.
Bavandimwe Banyarwanda, uyu ni data kuko yamfashije cyangwa se yanzamuye mu gihe kinini, kinini cyane.
Hata hiyo miaka tulikutana Mwanza, sikufikiria kama kuna siku nitakuja hapa.
N'uwo munsi duhurira Mwanza ntabwo nigeze ntekereza ko tuzahurira aha ngaha,
Kumbe lilikuwa ni kusudi la Bwana na sasa limetimia.
ahubwo byari umugambi w'Imana none washyitse.
Ninaamini kabisa katika hizi siku zote nitakazokuwepo hapo kuanzia kesho,
Ndizera neza ko iyi minsi yose nzaba hano guhera ejo,
kuna jambo jipya Mungu atafanya katika mkutano huu.
hari ijambo rishya, hari ikintu gishya Imana izakora muri iki giterane.
Maana Mungu hawezi kutukutanisha bure, iko sababu.
Kubera ko Imana itaduteranyiriza ubusa, ahubwo hari impamvu.
Kwa hiyo nashukuru sana, asanteni sana kwa Bishop, kanisa na Wanyarwanda wote.
Kubera iyo mpamvu ndabashimiye mwese, itorero, Bishop n'Abanyarwanda bose.
Nashukuru kwa sababu nyimbo zangu zilitangulia kabla ya mimi kufika hapa.
Ndashima cyane kuko indirimbo zanjye zaje mbere yanjye ntaranagera hano.
Kwa hiyo nafikiri zilitengeneza njia kabla sijafika.
Ndizera neza ko zatunganyije inzira mbere y'uko nanagera aha ngaha.
Kwa ajili ya hili nasikia faraja na fahari kumtumikia Mungu, sichoki.
Kubera ibyo ngibyo numva mfite ibyishimo n'agaciro gakomeye, sinshobora kunanirwa gukorera Imana.
Lakini pia
Ariko nanone
nina project na Frank nafikiri this week.
mfite umushinga na Frank, ndatekereza ko ari muri iki cyumweru.
Tutarekodi wimbo mmoja. Nafikiri mnajua vile napenda nyimbo zangu. Sasa mimi nilisema hapa kwamba nitasimama pamoja na yeye kumsupport, angalau kama ni mtoto na yeye nimshike mkono atembee.
Tuzakorana nawe indirimbo, murabizi ko akunda indirimbo zanjye kandi akunda kuziririmba. Numvise nshobora kumufata ukuboko kugira ngo nawe ajye imbere.
Hiyo ndio project pia niko nayo hapa.
Uwo ni umushinga nanone mfite hano.
Kwa hiyo mimi binafsi ninaona fahari sana kufanya kazi na yule kijana. Amegusa mioyo ya watu Tanzania kuliko vile mnadhani.
Ku bwanjye mbona ari iby'agaciro cyane gukorana n'uriya musore. Muri Tanzania indirimbo ze zakoze ku mitima y'abantu benshi cyane.
Yaani ni Tanzania, Kenya, East Africa, yule kijana watu wanamjua sana.
Muri Tanzania, muri Kenya, muri East Africa, ahantu henshi baramuzi uriya musore.
Asante kwa kutulelea Frank, Baba Mungu akubariki sana.
Mwarakoze cyane Bishop kuturera Frank, Imana iguhe umugisha.
Na sisi kwa karama ile Bwana ametupa, na sisi wote tumshike mkono tusogeze mahali.
Natwe ku mpano Imana yaduhaye reka tumufate ukuboko tumugeze imbere aho Imana ishaka ko agera.
Lakini pia jambo la pili ningependa Bishop, unajua ninatoa kesho wimbo wangu mpya kabisa tunauachilia YouTube.
Ejo Bishop urabizi nzasohora indirimbo yanjye nshyashya izasohoka kuri YouTube.
Kwa hiyo nina uzinduzi pia kwenye madhabahu hii albamu ya wimbo wangu mpya.
Kubera ko nanone hano kuri iki gicaniro nzasohora indirimbo yanjye nshyashya.
Kwa hiyo bado huu mkutano umekuwa baraka sana kwangu. Bwana aliamuru kwamba wimbo wangu huu unaotoa unaitwa Tuipakue Asali ya Kanani.
Indirimbo nzasohora iravuga ngo tudahe ubuki bw'i Kanani, na yo nzayisohora muri kino gihe hano kuri kino gicaniro.
Kwa hiyo nitaipakulia hapa kwenye hii madhabahu kesho.
Azayisohora ejo hano kuri kino gicaniro.
Kwa hiyo nina furaha kwamba madhabahu hii Baba ndo wimbo wangu unazinduliwa hapa kesho.
Kubera ko iyo mpamvu y'uko indirimbo yanjye nzayisohorera hano ejo, ndagushimiye cyane Bishop kandi ndishimye cyane.
Kwa hiyo mashabiki wote wanaweza kuingia kwenye channel yangu ya YouTube
Abantu bose bashuti banjye bashobora kwinjira kuri channel ya YouTube
Rose Muhando Official
Rose Muhando Official
na application zote duniani,
na application zose zo mu isi,
Apple Music, Boomplay na nyingine zote zote, na Sky Music na kila kitu.
Apple Music, Boomplay n'izindi nyinshi cyane, Sky Music n'izindi zitandukanye.
Ukiingia utaiona.
Nuhagera uzabona iyo ndirimbo.
Lakini furaha yetu ni kuhakikisha utukufu wa Mungu unasimama.
Ariko ibyishimo byacu ni ukumenyekanisha neza ko icyubahiro cy'Imana gihagaze kigiye hejuru.
Na haitakuwa mara yangu ya mwisho kuja hapa.
Ntabwo ari ubwa nyuma nzabanje hano.
Nikiwa Rwanda, ile ndo kanisa langu, nitakuwa naabudu. Kwa hiyo Wanyarwanda mjue, ukiniona niko mjini njoo niulizie hapa nimekuja kujaje.
Igihe cyose nzaba ndi mu Rwanda nzajya nteraniro hano. Nuzajya umbona mu mujyi hano i Kigali ujye umenya ko nzajya nteranira hano muri Foursquare.
Ukiniona tu mjini Kigali njoo ulize hapa nimekuja kujaje.
Numbona gusa i Kigali uzabaze hano uko naje.
Lakini nimefurahi pia kuona waandishi wa habari, ninyi ndio mnatusaidia kuinuka kwetu. Mungu awabariki sana.
Ariko nishimiye nanone kubona abanyamakuru, ni mwebwe mudufasha kuzamura icyubahiro cy'Imana.
Leo tumekutana hapa Foursquare, lakini kuanzia kesho mambo ni fire, mambo ni moto kabisa.
Imana ibahe umugisha.
Kila kitu watu kile wanakijua kwangu kupitia muziki wangu watakipata tu kuanzia kesho hapa.
Uyu munsi twahuriye hano, ejo bizaba ari umuriro, hazaba hameze neza. Ikintu cyose mutegereje kuri njye muzakibona. Imana izadufasha.
Nimekuja kufanya kazi, kwa hiyo niko kikazi zaidi.
Naje gukora akazi, numva rero ndi mu kazi cyane.
Asante sana.
Murakoze cyane,
Mbarikiwe kabisa.
muhabwe umugisha cyane.
Amen.
Amen.
Reka dukomere Imana amashyi. Murumva yuko hari indirimbo azasohora ejo, azayisohorera hano ejo, abantu barajya kuri YouTube muzayibona. Kandi ari hano gukora umurimo, niko avuze. Reka nsubize Digispin umwanya.
Urakoze cyane Bishop. Rose, asante sana.
Asante.
Tumeshukuru sana kuona umerudi tena kututembelea hapa Kigali.
Amen.
Tunakupenda, tunapenda nyimbo zako. Alafu najua wanahabari wengi wanatamani sana kukuongelesha, wajue vitu tofauti kuhusu Rose, wajue Rose alianza muziki vipi, wajue Rose muziki yenye anaimba sasa hivi imefika wapi, uzima wako vile uko.
Yeah. Aha. Ndio.
Tutaenda kuwapea watu tofauti tofauti waulize maswali, alafu utapata muda wa kujibu.
Sawa.
Alafu tukimaliza sasa tutarudi kwa Bishop.
Amina.
Wacha tuanze na mimi. Mimi ndo wa kwanza kuuliza. Kuna wimbo Nipe Uvumilivu kwa albamu yako ya kwanza.
Ndio. Ndio.
Nadhani ndio wimbo ulifanya mimi mwenyewe nikakujua mara ya kwanza, juu niliconnect sana na ule wimbo.
Amina.
Sijui kama ni true testimony ama ni wimbo tu uliimba kwa inspiration.
Ilikuwa ni inspiration, lakini pia kuna uhalisia wa ukweli wa maisha yangu mimi ambayo nimeyapitia, kwa sababu sidhani unaweza kufeel tu kufanya kitu kama kile kama hujapita kwenye hiyo shida, haiwezekani, kwa sababu hutaeleza kwa umakini. Na ukiona wimbo wowote ambao mtu ametengeneza kitu kutoka ndani ya maisha yake, story nyingi, hata kama ni movie, muziki, nyingi huwa zinakuwa ni za kweli. Ndio maana zikiwaendea watu zinaenda kugusa mioyo yao, kwa sababu zinakuwa na uhalisia. Kwa hiyo ule ni uhalisia kabisa kwa kile nilichokipitia. Japo wale watoto sio wa kwangu, lakini nilipita kwenye hali ngumu kama ile.
Indirimbo Nipe Uvumilivu DJ Spin avuze ko ariyo yamumenyeyeho ndetse ikamufasha cyane. Yabajije Rose Muhando nimba ari inspiration gusa cyangwa nimba ari ubuzima bwe yaba yaranyuzemo. Rose Muhando yashubije ko mu by'ukuri nubwo yaje ari nka inspiration, ariko nanone ni ikintu kijyanye n'ubuzima bwe, ni indirimbo yajyanye n'ubuzima bwe, ukuntu yabayeho, n'ubwo abana yakoresheje aririmba iriya ndirimbo atarabe, ariko mu by'ukuri bijyanye n'uko nawe yabayeho. Iriya ndirimbo rero iramufasha kandi nawe ijyanye n'ubuzima bwe.
Asante sana. Mtoto ako na swali, umuntu wese ufite ikibazo, ari microphone, ari micro twakoresha, just tufashe. So turareba uburyo twafata ibibazo bitatu bya mbere, abantu bakabaza, then Rose akabona umwanya wo gusubiza kubera igihe.
Asante sana Rose Muhando, karibuni tena.
Asante.
Sasa ulisema kuhusu Nipe Uvumilivu, ni wimbo kubwa kabisa, ni wimbo wa kifahari katika East Africa. Okay. Nahitaji nikuulize kuhusu watoto. Niliona katika video yako ulikuwa na watoto. Mi tatizo langu au swali langu la kwanza ni kujua eti ulifunga ndoa ama una familia? Utatuambia kuhusu familia yako, ama usio na familia utatuambia.
Aha. Asante sana kwa swali.
Swali la pili, eti ulichagua kuwa wewe kipekee? Ikiwa ni chaguo lako, utatuambia chaguo hilo linakusaidia nini katika ministry ya kuimba.
Ulikuwa unamaanisha nini?
Asante.
Sijakuelewa swali la pili.
Swali la pili.
Swali la pili nilitaka nijue chaguo lako la kuwa single
Aha. Aha, sawa.
linakusaidia?
Aha, sawa. Asante sana. Kwanza naomba nijibu swali la kwanza. Swali la kwanza liko hivi. Mimi nimezaliwa katika familia ya Kiislamu nyumbani kwetu.
Njye navukiye mu muryango w'Abayisilamu iwacu mu rugo.
Ni mtoto wa mwisho kati ya watoto watano.
Ndi umwana bucura mu bana batanu.
Baba yangu alikuwa shehe mkubwa
Data yari shehe mukuru cyane.
na nimesoma madrasa na kushika sheria za Kiislamu kama ilivyo kawaida.
Nize gufata amategeko ya Kisilamu nk'uko
Lakini nikiwa na miaka 9 niliugua sana. Niliugua takribani mwaka mzima. Niliugua takribani mwaka mzima.
narwaye hafi umwaka wose,
Sikuweza kupona, hata shule niliacha.
sinabasha gukira ndetse n'amashuri ndayareka.
Lakini wakati nimefika mahali nimechoka na nikamwambia baba yangu, baba, ni afadhali nife kuliko kuendelea kuteseka hivi, nimechoka.
Ariko ngeze ahantu maze kunanirwa mbwira data ati ndumva naniwe cyane, ndumva ntashobora gukomeza.
Wazazi wangu waliniuguza sana, walikata tamaa kusema kweli.
Ababyeyi banjye baramvuje cyane bacika intege baravuga ati ariko
Siku moja ilikuwa saa 9 ya usiku.
umunsi umwe hari saa 9 z'ijoro,
Nilikuwa nimelala kwenye chumba cha wazi.
yari aryamye mu cyumba gikinguye,
Babangu na mamangu walikaa kama hivyo wakinitazama.
ise na nyina bari bicaye ku ruhande bamureba.
Mara nikaona mwanga ukishuka kutoka juu mbinguni ukipenya kwenye mwamba wa nyumba yetu mpaka pale nilipolala.
Hanyuma aza kubona umucyo uva hejuru mu ijuru unyura mu nkingi y'inzu yawe.
Ule mwanga ulikuwa mfano wa nguzo.
Uwo mucyo wari umeze nk'inkingi.
Kwa hiyo ukashuka mpaka pale nilipolala.
Uwo mucyo uramanuka kugeza aho nari ndyamye.
Nikaona mkono kama wa mzungu.
Mbona ukuboko, ikiganza kimeze nk'icy'umuzungu,
Lakini hapa pia kulikuwa na kitu kinang'aa sana katikati ya kiganja.
ariko mu kiganza hari ikintu kirabagirana cyane.
Ule mkono ulinigusa kichwani kwangu hapa.
Icyo kiganza, uko kuboko kunkoraho mu mutwe,
Kwa sababu pale kwenye kichwa ndo nilikuwa nimevimba sana, alafu palikuwa panatoka maji maji mengi.
kubera ko mu mutwe ni ho yari yararwaye, harabyimbye cyane, hava amazi menshi.
Basi ule mkono ukanigusa,
Uko icyo kiganza kimukoraho,
na katika ile nguzo sauti ikatoka.
muri iyo nkingi havamo ijwi.
Sauti ikasema,
Ijwi riravuga ngo:
mimi ni Yesu, nimekuponya, uwe mzima, amka ukanitumikie.
"Njye ndi Yesu, ndagukijije, ube muzima, byuka unkorere."
Mara ya kwanza, mara ya pili na mara ya tatu.
Umunsi wa mbere, inshuro ya kabiri n'inshuro ya gatatu.
Kisha baada ya hapo ule mkono ukatoweka
Nyuma y'aho ngaho uko kuboko, icyo kiganza kiragenda,
na ule mwanga ukapotea kidogo kidogo, ukarudi huko ukatoka.
n'uwo mucyo nawo ugenda ushira, ugenda gahoro gahoro usubirayo.
Basi kutoka pale yani maumivu yote nilisikia yamekoma.
Kuva ubwo ububabare bwose burashira.
Nikapiga kelele nikamwambia baba nimepona.
Mvuze induru mbwira data ati: "Nakize."
Babangu alikuwa anadhani kwamba ikifika saa ya mwisho watu wengi wanaongeaga vitu vingi vingi. Kwa hiyo akajua na mimi ni hivyo.
Data atekereza ko iyo umuntu agejeje mu masaha ya nyuma y'ubuzima bugiye kurangira, bavuga ibintu byinshi cyane biterekeranye, bitandukanye.
Niliinuka pale nikiwa nimekonda sana, lakini nilikuwa na nguvu.
Narabyutse aho ngaho narindi, nubwo nari nanutse cyane, ariko nari mfite imbaraga.
Ya, na ule vidonda mwilini vilikauka, hapa palikauka kabisa, hapakuwa tena na uvimbe. Babangu nimepona.
Ibikomere bimwe bigenda byumaho gake gake, no mu mutwe hazaga amazi asa n'agabanutse. Mbwira data ati: "Nakize."
Lakini pia wakati ule mwanga ukishuka, wazazi wangu waliona na macho,
Ariko igihe uwo mucyo wamanukaga, ababyeyi banjye barabibonye n'amaso,
ila mkono hawakuona na wala sauti hawakuisikia, nilisikia peke yangu.
ariko ukuboko ntibakubonye, ndetse n'ijwi ntibaryumvise. Ni njye njyenyine wabibonye wanabyumvise.
Baada ya kupona
Nyuma yo gukira
niliendelea na shule, na bado pale shuleni nilipofika darasa la 7 ile sauti ikarudi tena,
nakomeje amashuri. Ku ishuri ngeze mu wa karindwi, rya jwi riragaruka nanone,
yapata miaka 3 baadaye,
mbyumva nyuma y'imyaka 3,
inasema kwamba mimi ni Yesu, nimekuponya wewe mzima.
rivuga ngo: "Njye ndi Yesu, ndagukijije, ube muzima."
Nikikaa darasani inasema,
Ndi mu ishuri nyumva,
nikicheza na wenzangu inasema.
ndi kwiga, ndi gukina n'abandi, iryo jwi nkaryumva.
Nikarudi nikamwambia babangu ile sauti imerudi tena.
Subirayo mbwira data, rya jwi nongeye kuryumva kandi.
Sasa jirani yetu kuna mama ameokoka, baba yangu alimpa mashamba. Baba yangu alikuwa mkulima mashamba makubwa.
Umuturanyi wacu, data yari yaramuhaye amasambu yo guhingamo, kuko data yari umuhinzi, yari umukristo.
Mama wa huyo mama alikuwa hakimu wa mahakama ya hapo kijijini kwetu.
Uwo mama yari umukristo aho ngaho iwacu aho twari dutuye.
Nikajificha, nikaenda kwa yule mama nikamueleza.
Ngenda nihishe njya kubwira wa mumama, ndamubwira, arambwira ngo: "Yesu aragukunda."
Akaniambia Yesu anakupenda. Nikamuuliza Yesu anakaa wapi?
Ndamubaza: "Se Yesu atuye hehe?"
Nilitaka tu anipeleke kule ambako wanaishi nyumbani kwao kwa kina Yesu niende.
Ndifuza ko Yesu yanjyana aho ngaho atuye, tukajya kubana nawe aho ngaho iwe.
Akanambia Yesu ni mwana wa Mungu, anakaa juu mbinguni na baba yake.
Arambwira: "Yesu ni umwana w'Imana, ari mu ijuru hamwe na se."
Huyu Mungu unayemtaja kila siku ndio baba wa Yesu.
Iyi Mana njya mvuga buri munsi ni we se wa Yesu.
Nikamwambia nitamuona aje?
Ndamubwira: "Se nzamubona gute?"
Akaniambia ukibatizwa
Arambwira ngo: "Nubatizwa uzabona Yesu."
utamuona Yesu. Sasa huo ndio ulikuwa mtihani wangu, kwa nitabatizwaje? Yaani baba yangu ni Muislamu, sisi tulikuwa Waislamu haswa.
Icyo ni cyo cyari ikizami kuri njye, nibaze: se nzabatizwa gute ko data ari umuyisilamu, ni gute bizagenda kugira ngo mbatizwe?
Nikarudi nikamweleza baba yangu.
Subirayo mbwira data.
Baba yangu kwa sababu aliona nimepona vile Yesu aliponitokea,
Ise kubera ko yari yabonye ko yakize ndetse n'ukuntu Yesu yamwiyeretse,
akaniambia sawa, Japokuwa unajua ni mtu mkubwa, ilikuwa ni ngumu, haiwezekani. Unajua sio jambo rahisi kwa nyumba kama ya kwetu.
Wumvaga iryo jambo atari ijambo ryoroshye mu nzu nk'iwacu.
Basi nikaenda kwa yule mama nikamwambia babangu amekubali.
Njya kuri uwo mumama, mbwira uwo mumama ati data yabyemewe ko nzabatizwa.
Siku ya Ijumaa Kuu ya Pasaka
Umunsi mukuru, umunsi wa Pasika,
nikaenda kanisani nikabatizwa.
njya ku rusengero ndabatizwa.
Sasa kwa sababu nilikuwa naimba tangu nikiwa madrasa,
Kubera ko naririmbaga n'igihe nari nkiri muto,
kwa hiyo watu wengi walikuwa wananijua nilikuwa hivyo mdogo.
abantu bose bari babizi nkiri muto naririmba.
Walishangaa na walijaa pale kanisani siku ya ubatizo, wanashangaa kweli inabadilisha dini au la.
Umunsi wo kubatizwa rero baraje baravuga ati aje kubatizwa cyangwa?
Haikuwa jambo rahisi
Ntabwo cyari ikintu cyoroshye
kwa mtu uliyekulia dini.
ku muntu wakuriye mu idini.
Lakini baada ya ubatizo,
Ariko nyuma y'umubatizo,
ndugu zangu upande wa kwa baba yangu, kwa mama,
inshuti zanjye mu ruhande rwa se, inshuti ze mu ruhande rwa se na nyina,
waliamuru nifukuzwe nyumbani kwa sababu mimi ndo pekee nimetia familia yangu najisi.
bahisemo ko banyirukana mu rugo kuko ni njye njyenyine wari umaze gukizwa.
Nilikuwa na umri wa miaka 12.
Yari afite imyaka 12.
Basi nikafukuzwa kwa sababu sio kitu kinachofuata na nyumbani.
Ubwo rero bamwirukanye mu rugo, aragenda ava iwabo.
Sisi kwa kabila letu,
Mu bwoko bw'iwabo, ubwoko bwa se,
kabila la baba yangu, kaka zangu wana nguvu kuliko baba kwa dada yao.
abahungu bagira imbaraga kurusha se kuri bashiki babo.
Ndio waliamuru niondolewe hapo nyumbani.
Nibo bahisemo ko ngomba kwirukanwa mu rugo.
Kwa hiyo nikaishi kama watoto wengine wa mitaani, niliishi miaka mingi.
Ubwo rero mbaho nk'abandi bana bo mu mujyi, yabayeho imyaka myinshi hanze y'urugo.
Nilipotea kabisa nyumbani, nikaondoka nikaenda Morogoro huko ndani hakujulikani.
Aragenda ajya mu mijyi kure, ajya mu Morogoro kure cyane yo mu rugo iwabo.
Umri wangu ulikuwa mdogo sana.
Imyaka ye yari mike cyane,
Nilikuwa sijui kupambanua zuri na baya.
yari ataramenya gutandukanya icyiza n'ikibi.
Na nikifika miaka 14, kwa sababu ndo nilianza kuwa msichana kidogo,
Agejeje imyaka 14 ni bwo yaratangiye nyine kuba umukobwa muto.
tayari nilikuwa naishi kwenye nyumba tofauti tofauti na watu tofauti tofauti.
Yari amaze kuba mu mazu menshi ndetse amaze kubana n'abantu benshi batandukanye.
Huko ndio nilikozaa watoto wangu wote watatu.
Icyo gihe ni cyo gihe yabyaye abana be batatu.
Sijawahi kuolewa,
Ntabwo arashakwa na rimwe,
ila mazingira ndio yalionifikisha pale.
ariko ubuzima n'imibereho ni byo byamugejeje aho ngaho.
Lakini baada ya hiyo miaka kupita,
Nyuma y'iyo myaka imaze kurangira,
nikiwa na mimba ya mtoto wangu wa mwisho, kwa sababu nilichoka, nilikuwa natamani kurudi nyumbani nikawa nashindwa.
atwite inda y'umwana we wa nyuma, atekereza gusubira mu rugo kuko yari amaze kunanirwa,
Nilikutana na mtumishi wa Mungu Dunstan Maboya, Bishop Dunstan Maboya.
yaje guhura n'umukozi w'Imana Dr. Maboya,
Ni askofu wa kanisa la Calvary Assemblies of God pale Tanzania.
ni umuaskofu muri Assemblies of God Tanzania.
Wakanichukua wakanilea pale.
Baramufata bajya kumurerera aho ngaho.
Baadaye wakaniombea kwa Mungu baba yangu apate amani na mimi na ndugu zangu.
Nyuma yaho baramusengera kugira ngo umuryango we umukunde bagirane amahoro.
Kwa hiyo nikarudishwa nyumbani.
Ubwo rero asubizwa iwabo.
Babangu alinipokea tena na ndugu zangu wakawa na amani mpaka hivi.
Ise n'abavandimwe barongera baramwakira, bagirana amahoro, barabana.
Kwa hiyo swali lako la kwanza nimelijibu.
Ikibazo cyawe cya mbere nagishubije.
Swali lako la pili ninakujibu namna hii.
Igisubizo naguha ku kibazo cyawe cya kabiri ni gutya:
Ni kweli wote watu tumeumbwa na Mungu mmoja,
ni mu by'ukuri twese twaremwe n'Imana imwe,
lakini najua kila jambo lina wakati wake.
ariko urabizi buri kintu cyose kigira igihe cyacyo.
Na suala la ndoa sio la kukurupuka kwenda, hasa kwa sisi watu ambao tuna huduma ndani.
Ikintu rero cyo gushakwa si ikintu cyo kwihutira cyane cyangwa cyo guhubukira cyane, kubera ku bantu cyane cyane bafite umuhamagaro wo gukorera Imana.
Kuna shida moja kwa waimbaji.
Hari ingorane imwe ku baririmbyi, hari ibintu bibiri.
Kuna mambo mawili kama muimbaji kabisa Mungu aliyekuita.
Nk'umuririmbyi rwose Imana yahamagaye,
Aidha ukiolewa uache kabisa kuhudumu
ushobora gushakwa ukareka rwose gukora uwo murimo
ili uhudumie mume wako, maana Biblia inasema mtu akishaolewa anakuwa chini ya utawala wa mwanaume.
kugira ngo wite ku mugabo wawe, kuko iyo Bibiliya iravuga ngo iyo umuntu umaze gushakwa aba munsi y'ubutware bw'umugabo we.
Au nisiolewe nibaki kumtumikia Mungu.
Cyangwa se sinshake nkomeze nkorera Imana.
Kwa hiyo moyo una chaguo moja tu kati ya mawili.
Umutima rero uhitamo kimwe muri ibyo bibiri.
Hasa kile unachokipenda kati ya hivyo vitu viwili.
Cyane cyane icyo ukunda muri ibyo bintu uko ari bibiri.
Mimi nampenda sana Yesu. Kwa hiyo swala la kuolewa ni swala la ziada sana. Yaani hata kama hata sijawahi kujuta na sijuti.
Iwe rero ikintu cyo gushaka si ikintu cyihutirwa cyane, gukorera Imana nibyo ashyira imbere kandi nta nicuza, nta yicuza cyane kuba atarashaka.
Na wakati mwingine nasema
Mu rundi ruhande akavuga ngo
sijajua kama nilipita kule kwa bahati mbaya, ilikuwaje katika umri nikazaa watoto wangu nilikuwa na umri mdogo, sijui Mungu alikuwa ameniandaa kwa ajili ya kuwa hivi pengine.
ntazi nimba Imana yaramucishije muri icyo gihe akabyara abana batatu agifite imyaka mikeya kugira ngo azamere gutya, ntabizi, ariko birashoboka.
Kwa sababu pia nimeona waimbaji wengi wakiolewa huduma zinakufa, wanabaki hawaimbi tena.
Abona abaririmbyi benshi iyo bashatswe bareka kuririmba, cyane cyane ab'igitsina gore.
Hasa wanawake. Sijajua hapo kuna tatizo gani, Bishop ndo anaweza kajibu zaidi.
Sinzi ikibazo kiba mu bishop, wenda ashobora kuza kubisubiza.
Lakini katika yote mimi namshukuru Mungu kwamba anaendelea vizuri na Yesu na nitaendelea kumtumikia Mungu. Kama la kuolewa likija basi nalo litoke kwa nani? Kwa Bwana, nitalipokea.
Ariko nanone nzakomeza gukorera Imana, kandi no gushakwa nabyo nibiza bizave ku Mana.
Asante sana.
Murakoze cyane.
Asante sana Rose. Uko na testimony ya ajabu. Ajabu, inaguza roho za watu wengi sana. Vile Mungu alikuponya na vile uliingia kwa huduma, na tunashukuru sana kuona jinsi Mungu anakutumia mpaka wa leo, nyimbo zako, testimony yako, hata ukihubiri, juu najua na wewe unahubiri pia, ni transformational kwa watu wengi. Watu wako kwa YouTube tuko na watu wanauliza maswali. Abantu badukurikiye kuri YouTube mushobora no kohereza ibibazo mwifuza wenda kubaza Rose. Hari abantu mbonye bari guha ikaze Rose. Watu wanasema karibu sana Rose.
Nashukuru sana, asante.
Mtumishi wa Mungu tunakupenda, karibu sana Rwanda.
Amina, nimekaribia.
So n'abandi bose turaza kureba ibibazo cyangwa icyo mwifuza kubaza Rose. Reka dukomeze na press conference. Umunyamakuru wa kabiri, yes Joel. Reka tubaze, tufate ibibazo nk'ibitatu, sibyo? Hanyuma umuntu ushoboye, turakoresha indimi zose. Ushobora kuvuga mu Kinyarwanda tukatranslatinga cyangwa mu Giswahili. Joel ndabizi we Giswahili nta kibazo. Mu Cyongereza no mu Gifaransa. Karibu sana.
Yeah, murakoze cyane. Ikibazo cya mbere nshaka kubaza Rose Muhando, Pentecost isobanuye iki kuri we, cyangwa ni ubuhe butumwa bw'umwihariko bwa Pentecost yahereza abantu bamukunda bari kureba iki kiganiro? Icyo ni ikibazo cya mbere. Icya kabiri, ese byakunda yuko mwaduha akapera kuri iyo ndirimbo nshyashya izasohoka ejo? Ni ikibazo nibarizaga, bitakunda mukaturebera indi ndirimbo ifite aho ihuriye na Pentecote mukaduhaho akapera gatoya live muri kino kiganiro. Murakoze cyane.
Urakoze. Reka tufate undi wa kabiri. Yes, Christian.
Murakoze cyane. Ndashimira cyane Rosa wagarutse mu Rwanda, ni byiza cyane, Imana imuha umugisha, kandi dushima cyane na Bishop bamutumiye, buriya nuko yabonaga ko yari yasubiyeyo inyota idashize, kandi noneho kuza muri bino bihe bya Pentecote ngira ngo benshi tuzuzura umwuka wera. Ikibazo cyanjye, mu minsi yashize Rose Muhando yabuze kuri chat arabura, ndetse abantu bazana amakuru ko yaguye. Yavuye turamubura, ntiyabagikora, ntitwaba tukimubona, ariko abantu bazana amakuru ko yaguye. Kandi koko hari n'amakuru atari meza yuko hari abantu bamutumiraga ntaze, kandi yariye n'amafaranga y'abantu, biragenda byambika isura mbi Rose Muhando. Turimo turibaza icyo kintu yakiripeyarinze gute uyu munsi twamutumira akaza, ese byari ukuri koko yaraguye? Niba yaraguye se yaje kubyuka ate, kugira ngo nibura n'undi muntu waba yaraguye yumve ko no kubyuka bibaho. Ndagira ngo icyo kintu mukidusubize bituvaneho urujijo, tumenye niba yarongeye, niba koko ari yaraguye akaba yongeye agakizwa, tubimenye nabyo. Murakoze, murakabyara.
Urakoze cyane Steven. Reka tumve Christian.
Asante sana, nafurahi kuona Rose Muhando, nakupenda sana. Napenda nyimbo yako ile Masekete.
Asante sana.
Nataka utuambie, unaomba Mungu kutembea na wewe kwa hii Pentecostal celebration. Mungu alikuambia nini?
Asante. Nikumbushe swali lile la kwanza kwa sababu anaongea kilugha sikumbuki sana.
Swali la kwanza ameuliza Pentecost kwako ni inamaanisha nini?
Kifupi tu naomba nijibu. Kwangu mimi Pentekoste ni kupokea uweza wa nguvu za Roho Mtakatifu. Kuwa Mkristo sio shida, kubatizwa sio shida, kuamini sio shida, lakini Yesu akasema, kaeni katika mji huu Yerusalemu, mimi ninakwenda kwa Baba, mkakae msubiri uweza wa Baba aliye juu. Wakati Yesu alipokuwepo hapa duniani na wanafunzi walikuwa hawahitaji kitu kingine, maana nguvu walikuwa nayo, yani alikuwepo Baba mwenyewe. Lakini alipoondoka walibaki peke yao. Kwa hiyo hata unaona alipopaa kwenda mbinguni walikuwa wanaogopa, wanatafutwa na Wayahudi. Kwa hiyo akasema nitawaletea msaidizi atakaa na ninyi, ndiye Roho wa Mungu. Kwa hiyo Roho wa Mungu aliposhuka siku ya Pentekoste, nadhani ukisoma vizuri kitabu cha Matendo ya Mitume ndio utaona kwamba ile siku ndipo walipojazwa uwezo wa nguvu za Roho Mtakatifu, uwezo wa Mungu, hofu iliondoka, woga uliondoka, wakavaa ujasiri, wakarudi wakaingia tena mjini kuhubiri Injili kwa nguvu bila kuogopa Wayahudi. Lakini kabla ya Roho Mtakatifu waliishi kwa kujificha. Kwa hiyo Roho Mtakatifu inatupa ujasiri wa kuishi na kuhubiri Injili bila kuogopa kwamba tunakabiliwa na magumu kiasi gani. Kwa hiyo tunajiamini zaidi ya kujiamini kule kwa kibinadamu kwa kawaida. Kwa hiyo ndio maana ya neno Pentekoste ni kujazwa Roho Mtakatifu, kupokea nguvu za Mungu, kutembea kwa ujasiri katika imani tuliyoifuata ya kumwamini Yesu Kristo na kuhubiri mahali popote bila uoga.
Avuze ko Pentekoste, bari bamubajije igisobanuro cya Pentekoste kuri we, yavuze ko ari ukuzura Umwuka Wera. Kubatizwa si ikibazo, kwakira Yesu si ikibazo, ariko kuzura Umwuka Wera ni byo bifite agaciro. Intumwa zimaze kwakira Umwuka Wera ni bwo zabashije kuvuga zishize amanga, ziratinyuka, zivuga kuri Yesu. Natwe rero muri bino bihe, kuri we igisobanuro cya Pentekoste ni ukuzura Umwuka Wera, hanyuma tukavuga ubutumwa dushize amanga.
Alafu swali ya pili alikuwa amesema kama unaweza imba kidogo wimbo mpya wenye utatoa kesho, ama itakuwa ni surprise. Kama sivyo, kama haiwezekani, wimbo wowote unaendeshana na Pentecost na Roho Mtakatifu ya.
Kuna nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damuni mwa Yesu. Kuna nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damuni mwa mwana kondoo.
Amen. Amen. Kuna mwanahabari ameuliza swali akasema hapo awali watu wako wanaona Rose kwa social media ama kwa concerts, ma event kwa muda fulani, wakajiuliza Rose mambo imekuwa vipi, amepotea, kumekuwa vipi? Then wakakuja kusikia Rose ni kama amerudi nyuma, ama ile wanasema ku backslide kwa wokovu. Hatukujua ni ukweli ni uongo. Na kuna invitations tofauti wakakutumia hapa na pale, kuna nafasi moja mbili pengine kupatikana ukuwa. So alikuwa anauliza uliweza aje kurudi kwa muziki na nguvu mpya, na pengine wakati unaweza elezea kulienda vipi ndo ikuwe clear kwa kila mtu kuelewa mambo ilikuwa vipi.
Asante sana.
Murakoze cyane.
Iko namna hii.
Ni gutya byagenze.
Biblia inasema vita yetu si katika damu na nyama,
Bibiliya iravuga ngo intambara zacu si iz'inyama n'amaraso,
ila katika ulimwengu wa roho, mapepo wabaya na wakuu wa anga.
ahubwo ni mu isi y'umwuka.
Kwa hiyo tunapohubiri Injili watu wanadhani ni jambo rahisi sana kwamba tunaweza enda tu hivi.
Rero iyo tuvuga ubutumwa abantu batekereza ko ari ikintu cyoroshye dushobora kubikora gutya gusa.
Sisi vita yetu na shetani siku zote hakuna kulala.
Twebwe intambara yacu na Satani nta gusinzira.
Tunapita kwenye mambo mengi, majaribu mengi magumu kama Yesu mwenyewe alivyopita.
Tunyura mu bigeragezo byinshi byinshi nk'uko Yesu nawe yabinyuzemo.
Na wakati mwingine tunatendewa unyama mkubwa sana ambao sisi kama watumishi wa Mungu huwa pengine hatusemi.
Rimwe na rimwe tugahemukirwa kandi abakozi b'Imana rimwe na rimwe ntitubivuge.
Kwa sababu pia nikilalamika kila mara nafanyiwa hivi na hivi na hivi, nitamvunja moyo hata yule ninayemhubiria pia.
Kuko tuvugije induru tukabisakuza cyane dushobora no gukomeretsa abo tubwiriza.
Kwa wakati mwingine unavumilia magumu, unakubali kutwishwa aibu, lakini unavumilia magumu usiyaseme, maana ile aibu unayotwishwa na kile ambacho utakuja kuambia ule ukweli unaweza ukawaharibu watu wote wakamwacha hata Yesu.
Rimwe na rimwe rero tukihanganira ibyo ngibyo tunyuramo kandi tukanga kuvuga ukuri, kuko uko kuri rimwe gushobora no gusubiza abantu inyuma.
Kwa hiyo ikiwa wakati mwingine sisi tumeumbwa na miili hii ya nyama,
Nanone twaremwe twambaye inyama n'amaraso.
kuna majaribu yanakuja katika roho.
Hari ibigeragezo biza mu mwuka.
Mimi nimepitia majaribu mengine hata ya kupigwa kabisa hivi live hivi,
Hari igihe yanyuze mu bigeragezo byo gukubitwa live,
kunyang'anywa mali zangu na vitu vyangu kwa nguvu,
bakamwaka imitungo ye bayimwatse mu buryo bakoresheje imbaraga, gusuzugurwa no gutukwa.
kudhalilishwa. Ni binadamu wa kawaida kabisa mimi nilivyo hivi.
Niwe ni umuntu nk'abandi bose uko ameze uko.
Na mbaya zaidi mtu akikufanyia anakuwa ni Mkristo kabisa ambaye unamuona hafanani na kile anachofanya.
Ikibabaza cyane ni uko bikorwa n'abakristo ndetse badasa n'ibyo bakora.
Wakati mwingine najiuliza, nilikuwa Muislamu na mbona naona huku tofauti, sioni kile ambacho nimetaka kukiona.
Rimwe na rimwe akibaza se ko yari umuyisilamu none akaba atabona itandukaniro mu bakristo nk'uko yabitekerezaga.
Lakini unasikia sauti inakwambia,
Ariko ukumva ijwi rirakubwiye ngo
nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
shobozwa byose numpa imbaraga,
Unainuka, unaendelea.
ugahaguruka ugakomeza.
Watu kusema Rose alikuwa anapewa hela, labda haji kwenye mikutano ya watu, hawakujua situation ambayo nilikuwa napitia ni ngumu mno.
Abantu bavuga ngo Rose yahawe amafaranga ariko ntaze mu biterane, ntabwo bazi ibyo yanyuragamo. Yanyuraga mu bintu bikomeye cyane.
Na mengine hata ni aibu kuiambia jamii.
Bimwe ni n'ikintu gikomeye kugira ngo bibwire abantu.
Lakini neno moja tu nililokuwa nimesema
Ariko ijambo rimwe yavugaga
katikati ya lawama hizo zote,
muri uko kuvumwa no gutereranwa,
nikasema, Mungu wewe unanijua zaidi.
yaravuga ngo Mana wewe uranzi cyane.
Mwili wangu ulichoka,
Umubiri we warananiwe
maana ndio ulikuwa ukijeruhiwa kila siku.
kubera ko niwe wababazwaga buri gihe.
Akili yangu ilifika mwisho kufikiria.
Ubwenge bwe bwageze aho budashobora gutekereza neza.
Nilibaki na nafasi moja tu, kwamba Mungu wewe unanijua,
Yasigaranye ahantu hamwe gusa kuvuga ngo Mana wewe uranzi,
wewe ndio uliniponya wewe.
ni wowe wankijije wewe.
Sijahubiriwa na mtu injili kwamba amenishawishi,
Ntago nabwirijwe n'undi muntu wenda ngo abe yaranshutse, ariko ni wowe wanyeretse wenyine.
ila ulinitokea wewe mwenyewe. Kwa hiyo nakujua wewe mwenyewe,
Rero ndakuzi wowe wenyine,
nakujua wewe Yesu halisi hivi,
wewe ndakuzi Yesu neza,
naomba niokoe na hili nalo.
ndagusabye ngo unkize n'ibi nabyo.
Ayubu alipojaribiwa hakutenda dhambi, sio kwamba alikuwa ametenda dhambi,
Ayubu, Yobu yageragezwa ntabwo ari uko yari yakoze icyaha,
lakini Mungu aliongea na shetani tu. Shetani akamwambia wacha nimjaribu tuone kama hata kuacha.
ariko Imana yaganiriye na Satani. Satani ibwira Imana ati reka ndebe ko namugerageze hanyuma ndebe ko atazakureka.
Na shetani alimwambia Mungu, Ayubu ana mali nyingi sana, na kwa sababu wewe uko pamoja na yeye ndio maana anastawi,
Satani abwira Imana ati Yobu afite imitungo myinshi cyane kandi kuri kumwe nawe, niyo mpamvu ashikama agakomeza kugira, niyo mpamvu akwemera kubera ubutunzi.
ndio maana anakuamini kwa sababu ya mali. Wacha nichukue hizo mali zake na watoto tuone kama atakuamini.
Reka nkureho iyo mitungo ye n'abana hanyuma ndebe ko azakomeza kukwizera.
Na waliongea tu hivi kama sisi tumekaa hapa.
Bavuganaga nk'uku twicaye nk'aha turi kuganira.
Mungu akamwambia nenda kaguse vyote, lakini usiguse uhai wake.
Imana iramubwira ati genda ukore kuri byose ariko ntukore ku bugingo bwe.
Kwa hiyo lile neno halijaishia kwa Ayubu, liko kwa watakatifu wote leo, ila wakati tu wa kila mtu haujafika.
Iryo jambo ntabwo ari ryagarukiye kuri Yobu gusa, riri ku bakiranutsi bose no kuri uyu munsi, nuko gusa ibyo bihe wenda bitaragera.
Na kila mtu anajaribiwa kulingana na ukubwa wa kiwango cha imani.
Kandi buri wese ageragezwa bingana no kwizera kwe.
Hata kama sijafikia kama Ayubu, lakini nilipita kwa sehemu kama yeye.
Nubwo ntageze ku rwego rwa Yobu, ariko nanyuze mu nzira nk'ize.
Kama mali zilichukuliwa,
Nimba imitungo yaratwawe,
watoto wangu walirudishwa shule, mimi kama kupigwa nilipigwa, kama kuugua niliugua sana, lakini na ninyi wote mnajua.
abana be bakirukanwa ku ishuri, nimba ari ugukubitwa yarakubiswe, nimba ari ukurwara yararwaye cyane, kandi namwe mushobora kuba mubizi.
Kwa hiyo Mungu alimruhusu shetani anipige kwa kila eneo.
Rero Imana yahisemo, yemereye Satani ko yamukubita mu buryo bushoboka bwose.
Lakini neno moja Mungu alimwambia shetani kwangu mimi,
Ariko ijambo rimwe Imana yabwiye Satani ku buzima bwe:
gusa vitu vyote lakini usiguse uhai wa Rose.
ukore ku bintu byose ariko ntukore ku buzima bwa Rose.
Na baada ya kuvumilia
Nyuma yo kwihangana
nikainuka nikawa mshindi.
yongeye kubyuka, abyuka nk'umutsinzi.
Kwa hiyo imani yangu imekuzwa mara 100 ya pale ambapo nilikuwa.
Kuri ubwo rero kwizera kwe kwarazamutse inshuro nyinshi cyane.
Kwa hiyo hatujaribiwi eti kwa kuwa Mungu hatupendi, hapana.
Ntabwo tugeragezwa ngo bisobanure ko Imana itadukunda, oya.
Tunajaribiwa kwa sababu Mungu anajivunia watu wake.
Tugeragezwa kuko Imana yirata abantu bayo.
Nadhani nimekujibu.
Ndibaza ko nagusubije.
Umejibu vizuri sana. Christian, unaweza rudia swali kidogo?
Nataka utuambie Mungu alikuambia nini kwa hii Pentecostal celebration?
Kwanza nataka niseme hivi kwamba mimi
Icyo Imana yaba yarambwiye kuri iyi Pentecoste, ndagira ngo mbabwire gutya ngo
kwa kanuni za kiroho
mu bijyanye n'umwuka
hakuna mkutano wowote kwangu kwamba unakuja kwa bahati mbaya.
nta giterane kijya kiza bisa nkaho kije nk'impanuka.
Na Mungu aliniambia hapa ndipo mahali sahihi na Mungu atanifanyia jambo jipya kwenye hii madhabahu. Hilo ndo aliniambia.
Imana yambwiye ko hano ari ku gicaniro gikwiriye kandi nkwiriye kuhaba kandi izankorera ibyiza. Icyo ni cyo Imana yambwiye.
Na ninaamini nikitoka hapa kwenye hii madhabahu
Kandi ndizera neza ko nimva hano kuri kino gicaniro
kuna mahali tena Bwana ananipeleka.
hari ahandi hantu Imana izamutwara.
Hilo tu ndo aliniambia.
Ibyo ni byo Imana yamubwiye.
Hajaniambia chochote kuhusu mtu yeyote. Aliniambia mimi atanipeleka mahali pengine kutoka kwenye hii madhabahu.
Nta kintu yamubwiye kijyanye n'undi uwo ari we wese, ariko Imana yamubwiye ko nava kuri kino gicaniro Imana izamuzamura ikamugeza ahandi hantu.
Kwa hiyo sipo hapa kwa bahati mbaya kabisa.
Ntabwo ari hano kubw'impanuka,
Na wale huu mkutano sio wa bahati mbaya.
kandi n'iki giterane ntabwo ari impanuka,
Kwa hiyo kila mtu akimuuliza Mungu kwa nini umenifanya nimekuwepo kuanzia kesho mpaka Jumapili, kuna jibu Mungu atamwambia kwamba uko hapa kwa sababu gani.
kuko buri wese agerageje kubaza Imana, se ndi hano kubera iki, guhera nk'uyu munsi kugera ku cyumweru, Imana yagusobanurira neza impamvu uri hano.
Natamani
Ndifuza
kama watu wote wanaokuja hapa
ko abantu bose bazaza hano
wangetambua kwamba sio kawaida,
bazamenye neza ko atari ibintu bisanzwe,
ndio watapokea kutoka kwa Bwana.
ni bwo bazakira kuva ku Mwana, kuko kubaho kw'iki giterane ntabwo ari ikintu gisanzwe.
Kwamba kuwepo kwa huu mkutano sio kawaida. Kuna jambo Mungu anataka kukutendea.
Hari ikintu Imana ishaka kugukorera.
Akae tayari na Mungu, ajiweke sawa na Mungu chake.
Buri wese yitegure, hari Imana, hari icyo Imana izakora ku bugingo.
Sijawahi kumchukulia Mungu kawaida.
Sindafata Imana nk'ibintu bisanzwe.
Kila jambo Mungu analolifanya kwa wakati,
Ikintu Imana ikora mu gihe cyayo,
najua kuna sababu yangu kwake.
mba nzi ko hari impamvu yanjye kuri yo.
Asante.
Murakoze.
Amen. Na mimi nimepokea kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen. Kuna swali hapa kwa YouTube. Huyu anauliza kuna kijana anaitwa Anointing Esau Amani. Je, ni mtoto wako ama ikoje?
Hapana, mimi watoto wangu kwanza, watoto wangu wote wako shule.
Abana be bose bari ku ishuri.
Sijajua yeye mwenyewe kwa nini anasema Rose ni mama yangu, pengine ni upendo, pendo tu.
Ntago azi impamvu uwo mwana yavuze ko Rose ari mama we, birashoboka ko ari urukundo.
Kwa hiyo basi mimi nikiitwa mama na mimi naitika, kwa sababu hajaniita jina baya, ameniita mama na amefurahia kuimba kwangu. Na yeye anasema tangu akiwa mdogo alikuwa anasikia nyimbo zangu, anatamani na unajua anaimba vizuri sana. Kwa hiyo anatamani na anafanya vizuri. Kwa hiyo mimi kwake ni mama kama nini mnaita nini, modo wake kwenye huduma. Kwa hiyo anapenda niwe kama mama yake. Yaani,
Iyo amwise mama we ntabwo ari ijambo ribi, biramushimisha, kandi yakundaga indirimbo ze akiri muto. Rero ni role model we, ni icyitegererezo cye. Kuba rero amwita gutyo biramushimisha.
Lakini watoto wangu wako watatu, msichana mmoja na wavulana wawili, na hawajawahi kuimba.
Afite abana batatu, umukobwa umwe n'abahungu babiri, kandi ntibaratangira kuririmba.
Maana wako shule, japo msichana anaimba sana lakini yuko shule bado anasubiri.
Baracyari ku ishuri, nubwo umukobwa aririmba cyane ariko baracyari ku ishuri.
Na hao wawili wa kiume hata hawaimbi.
Abo babiri b'abahungu mu by'ukuri nta nubwo baririmba.
Kwa hiyo nafikiri hilo nalo nimelijibu sasa.
Ndibaza ko icyo gisubizo gishubije.
Umelijibu vizuri. Asante. Wacha tupate maswali tatu za mwisho. Tuanze na yes, Dieudonné na Nicodem. Nicodem, Dieudonné na Placid.
Yeah, munyemere mbaze mu Kinyarwanda, Igiswahili ntabwo ndi mwiza cyane.
Yego. Nta kibazo, twakoresha ururimi dushaka.
Yeah. Murakoze cyane. Niba ntarondogoye, nashimira cyane Rose ko yagarutse mu Rwanda. Njye nkiri umwana nakuze nkunda ibihangano bye cyane, kuba rero ndetse nanahoze nifuza ko nahura nawe, nishimiye rero kuba ndi hano nawe ahari, ubwo ndaza no gushaka uburyo nifotozanya nawe nkabike agafoto.
Amen. Amen. Asante. Amina.
Hanyuma yakoze kudusubiza neza, ariko ndashaka kubaza umushumba Dr.
Amina.
Fidèle Masengo ikibazo cya mbere numva namubaza kirahera ku cyo Rose yamushimiyeho. Yamushimiye cyane ko afasha impano, akarera impano harimo na Frank. Njye by'umwihariko ndamushimira ko abahanzi ba hano bahabwa platform ikwiriye. Hari ahandi mu yandi madini biba conflit d'intérêt, ugasanga biragoranye, ndabimushimira. Ariko ikibazo cyanjye ni ukumubaza wenda mu buryo buri sustainable w'umuziki w'abahanzi ba gospel by'umwihariko abarizwamo hano, ni iki mwifuza namutekereza gukora? Hari andi matorero mu bindi bihugu dusanga afitemo za record labels, bafite amastudio akomeye. Mwebwe ko tubona mufite ubushobozi, n'iki muzakora ku buryo buri sustainable tukabona Rose Muhando wenda uturutse muri Foursquare? Icyo ni ikibazo cya mbere. Icya kabiri, mperuka hano runo rusengero rwitwa Foursquare Gospel Church, ariko wenda mushobora kuba mwumva atari detail ifatika, ariko twebwe iyo turi kwamamaza ibintu bya hano tuba dukeneye kumenya details.
Amen.
Niyo mpamvu nashaka kumenya, hari ibyapa nabonye hano, harimo cyanditseho City Light Foursquare Church, ikindi cyanditseho City Light Center Foursquare Gospel Church, ikindi cyanditseho City Light Church. So mu rwego rwo kugira ngo tumenye branding na visibility y'itorero, tugomba kumenya uburyo tubivuga, kuko biragaragara ko byahinduye, hari ikindi cyiyongereyeho. Munaze kutubwira impamvu mwabyongereyeho. Ndumva ibibazo byanjye ari ibyo. Otherwise Bishop, ndagushimira cyane ko ukomeje kurera impano z'abahanzi. Imana iguhe umugisha.
Murakoze. Ndifuza kubaza, reka mbere kuri Bishop Masengo, nifuza kumubaza ku kigendanye, ese Rose Muhando umubona ute nubwo bamutumiye kuba aza kugira ngo ataramire cyangwa se adufashe kwizihiza Pantekote, umubona ute? N'iyihe mbuto umubonamo wadusangiza yanatumye umutumira kuza muri Pantekote? Ikindi ndabaza Rose Muhando, ese u Rwanda rufata ute kuba indirimbo zawe zikundwa mu Rwanda? Wari ubizi? Ese niba ubizi, ni iki bikongerera muri wowe? Murakoze cyane.
Yego, murakoze. Nanjye mfite ikibazo mbaza Bishop. Icya mbere, Rose Muhando yavuze yuko aje gukorana indirimbo cyangwa se mu kimwe mu bimuzanye azakorana indirimbo na Frank. Ese mu bahanzi mufite muri rino torero, kuki mwahisemo Frank kandi tuzi ko rino torero rifite abahanzi benshi bafite platform nini ikomeye? Kuki ari Frank mwahisemo? Icyo ni icya mbere. Kuri Rose Muhando ndaza kumubaza, ni byiza ko Frank azakorana nawe. Ese Rose Muhando ni iyihe nyungu abona muri Frank? We niki Frank azamufasha? Ikindi ndaza kubaza Rose, mu minsi ishize yaje mu Rwanda, ntihaciyemo n'igihe kinini aragarutse. Ni iki gishyashya Abanyarwanda bagiye kumwitegamo? Ni iki agarukaniye Abanyarwanda usibye indirimbo nshyashya gusa izasohoka ari hano mu Rwanda? Ni iki kintu tugiye kumwitegamo kindi? Murakoze.
Ya, reka dusubize ibibazo, ngira ngo ndakoresha Ikinyarwanda. Aragenda amusobanurira.
Mwabajije ibibazo byiza cyane. Mpere kuri Nicodem, yabanje gushima ukuntu dushyigikira abahanzi. Obviously, ni n'inshingano y'abashumba. Niba hari abatabikora, ntitwabibashimira, kubera yuko mu byo abashumba bafite hari ukurera abantu mu buryo bw'umwuka no kubarera mu mpano zabo. Buriya impano zose zikeneye abashumba bazirera. Abashumba barera abavugabutumwa, abashumba barera intumwa, abashumba barera abahanuzi, abashumba barera abandi bashumba, abashumba barera abahanzi. So utabikora, ni uko nyine iyo nshingano atamenye agaciro kayo, ariko ni ngombwa ngo tube itorero rirera impano. So twebwe tubigira nk'intego ikomeye, kandi twemera cyane umurimo abahanzi bafite mu gusakaza ubutumwa no gufasha abantu mu itorero. So tubishyira rero mo imbaraga nyinshi kubera kumenya agaciro kabyo. Ubwami bw'Imana bukeneye abavugabutumwa, bukeneye n'abahanzi. Ikibazo cya kabiri, kubera iki City Light Church, City Light Center na Foursquare bitandukaniye hehe? Ubundi mu mategeko yacu itorero ryitwa Foursquare, ariko mu mategeko shingiro yacu bivuga yuko dushobora kwita amatorero amazina y'amaparuwasi. Ngira ngo nk'abantu bari muri ADEPR, hari za ADEPR zitwa za Rehoboti, kandi ari ADEPR. So Assemblée de Dieu usanga yitwa Philadelphia, ari Assemblée de Dieu. So turi Foursquare nk'itorero, ariko ntibibuza ko iyi paruwasi itagira irindi zina. City Light Center cyangwa City Light Church ni izina rya paruwasi, ariko Foursquare niyo denomination turimo. So nta confusion irimo. Ni nk'uko mubona African New Life, ukabona bandika ngo Dream Center. Dream Center ni izina nabo ribiidentifiye. So kuri twebwe City Light, itabaza ry'umurwa, bihura na vision y'iyi paruwasi ya Kimironko ko igomba kubera umurwa itabaza. Inzu yubatse ku musozi ntishobora kwihisha, murayazi mu magambo ya Yesu yavuze muri Matayo. Ubwo ni nko kuvuga ngo tubere abandi umuco, nico bivuga. So iryo zina rero ntabwo rikuraho rya Foursquare, niyo mpamvu ubona ajyana. Hari uwabajije uti kubera iki Frank, ko mufite abahanzi benshi mu rusengero, ni gute Frank ari we mwahisemo? Guhitamo Frank ntabwo biri kuri njyewe. Ubundi Frank yaririmbaga indirimbo za Muhando. Muhando ejo bundi aje hano, nibo bwa mbere bakonegise imbona nkubone, noneho bararirimbana hano, abantu benshi birabafasha, kuko buriya iyo umuntu yakuririmbiye indirimbo akazamamaza kandi akaziririmba neza bakamukunda, uwo muntu rero nawe hari ukuntu usa nkaho mukonegise nyine mu mwuka. So iyo connection yabo hagati ya Rose na Frank ntabwo itorero ryayigizemo uruhare, ariko rirayankuraje cyane. So uno munsi ni Frank na Rosa, ejo hazaba Ben Chance n'abandi, bizaba James Daniela n'abandi, bizaba dufite abahanzi benshi muri uru rusengero. So uwo bakonekita nawe kuri twebwe ni byiza, kubera yuko ubumwe n'imbaraga. Iteka hari imbaraga ziyongera iyo uhuje n'undi ngo mukorane. Ku rundi ruhande, abahanzi muri iri torero barisanzura cyane.
Mlisikia mambo mengi, kila mtu aliongea. Unajua nilikuwa niko hospitali, lakini wewe unashambuliwa huku umelala kitandani. Yaani watu sio wa kukuombea, ila wanakushambulia huku umelala kitandani, wanakusindikiza uende kaburini kabisa.
Nk'abanyamakuru ngira ngo mwarabyumvise igihe yari arwaye, yari ari ku gitanda arwaye, abantu benshi bagakomeza gusa n'abamusunikira kumva bamuvugaho amagambo menshi atari meza.
Kwa hiyo nilikuwa naugua, lakini bado nilikuwa napigana vita katika maumivu yangu.
Yari arwaye ariko nanone yarimo arwana intambara no muri ubwo bubabare bwe.
Na labda niseme hivi, kila vita ina silaha zake.
Arashaka kuvuga ngo buri ntambara igira intwaro zayo.
Daudi alipozidiwa akasema, Bwana wanyamazishe, wafedheheshe, warudishwe nyuma, watahayarike.
Na maneno mengi tu akasema njia yao na iwe utelezi, vikao vyao viwe ukiwa, meza yao yani ofisi zao ziwe tanzi na mtego. Akaongea vitu vingi sana kwa sababu alikuwa kwenye maumivu.
Dawudi nawe amaze kugera mu ntambara zikomeye cyane yararirimbye aravuga ngo ubacecekeshe, ubaceceke n'ahantu henshi n'inzira zabo zijyemo umunyereri. Ibyo ngibyo Dawudi nawe yarabivuze igihe yari amaze kugera mu bihe bikomeye by'ububabare.
Kwa hiyo kuna vita ikifikia mahali,
Hari igihe intambara igera ahantu
kuna neno la kusimamia wakati huo wa vita.
ukaba hari ijambo ugomba guhagararaho muri icyo gihe cy'iyo ntambara.
Kwa hiyo nilikuwa katikati ya vita.
Mu by'ukuri yari ari mu ntambara zikomeye.
Alafu jambo lingine la mwisho umesema kwa nini kuna
Eme Frank, wasanii wengine zaidi ya Frank.
zaidi ya MA nawafahamu japo wengi majina yao siyajui,
Azi abandi bahanzi bo mu Rwanda nubwo amazina adashobora kuyibuka,
lakini tunajua kuna kwaya nyingi tu ndo tunazijua, tuseme kwaya ndo tunajua nyingi, kama Healing Worship Team tunajua, ehe, alafu nani wale wengine, ehe, au Kwetu Pazuri ndo litanguliaga huko zamani, walikuwa huko zamani.
ariko tuzi amakorali menshi nka Healing, nka True Promises,
Sasa hii kuna Healing Worship na wengine lakini pia ninajua waimbaji Theo Theogene tulianza kumfahamu siku nyingi sana ya, ndio mwimbaji wa kwanza tulimjua Rwanda hapa tukifika miaka hiyo ya 2008.
hariho benshi twari tubazi baba worshipers. Ariko nanone azi umuririmbyi witwa Theogene, bamumenye mu gihe cyashize cyane, ni we muhanzi bamenye muri 2008.
Alafu kuna kijana mwingine jina lake sijalijua vizuri, tulikuwa naye ni Mnyarwanda, tulikuwa naye kwenye tamasha lile la Burundi la mwaka juzi,
Hari undi muhanzi w'umunyarwanda bari kumwe i Burundi ariko atibuka izina rye, nawe uririmba neza.
ni Mnyarwanda, anaimba naye vizuri sana. Kwa hiyo kwa Rwanda tunajua waimbaji wengi wengi sana.
Mu Rwanda bazi abaririmbyi benshi benshi cyane.
Yaani kwa Rwanda tunajua, hata nilikuwa juzi Burundi nikawaambia Rwanda wana waimbaji wengi sana wazuri, mafamous tunawajua.
N'ejo bundi nari i Burundi ndababwira nti mu Rwanda hari abaririmbyi benshi cyane kandi bazwi.
Yeah. Walioko Rwanda kwenyewe,
Abari mu Rwanda gusa,
na kuna wale waimbaji wa Nyarwanda lakini wako nchi za nje, lakini tunawajua.
hari n'abandi banyarwanda b'abahanzi bari mu bihugu bitandukanye kandi nabo bazwi.
Kwa hiyo bado Rwanda mmebarikiwa sana.
Kubera iyo mpamvu u Rwanda rero rwahawe umugisha cyane.
Yeah.
Yes. Swali mbili zimebaki. Kuna wasanii wenye unatazamia ama unaangalia wanakupatia inspiration hapa Afrika ama nje ya Afrika?
Yeah. Mimi msanii wa kwanza ambaye nilimpenda alikuwa ananifanya natamani kuimba kwenye gospel nikimwangalia alikuwa ni Rebecca Malope.
Ku muhanzi w'icyitegererezo uwo yareberagaho cyane ni uwitwa Rebecca Malope.
Rebecca Malope. Mimi ni South African pure kabisa mimi hapa. Kwa hiyo nilipokuwa nikimwangalia Rebecca Malope, yani nilikuwa napokea kitu cha tofauti sana kwenye uimbaji wangu, yani mimi.
Igihe yarebaga Rebecca Malope wo muri Afurika y'Epfo yumvaga hari ikintu gishyashya yakiriye mu bugingo bwe.
Ni kama vile leo Frank anapenda sana akiniona naimba. Na mimi nilikuwa namuona Rebecca hivyo kweli.
Ni nka kuriya Frank areba akumva akunze indirimbo ze, nawe ni nkako yakundaga Rebecca Malope.
Kwa hata nilikuwa nimeomba nikasema, Mungu nikutanishe siku moja na huyu mwimbaji mkubwa, wakati huu mimi ndo nimeanza.
Kugeza n'igihe yasengaga akavuga ngo Mana uzampuze n'uyu muririmbyi igihe yatangiraga umurimo we.
Sasa ikatokea promota wangu pale Dar es Salaam akamwalika kama mara mbili. Kwa hiyo tukakutana, tukazungumza,
Ariko na Dawudi ntiyashakishije umwanzi we, yaravuze ati Sawuli ni we mwanzi we, nubwo yamuvugirizaga inanga, nubwo yamuririmbiraga, ariko yari azi ko Sawuli ari we mwanzi we.
Yule aliyenipa mateso yote mpaka mkaona nimeenda kulala hospitalini, hakuwa na message nyingine ya kuiambia dunia ukweli, akaamua kutengeneza hiyo issue.
Uwamukoreraga biriya byose, amuteza ibibazo byose, nta kindi yashatse ni ugushyiraho amakuru nk'ayo kugira ngo arusheho kumusebya.
Kwa hiyo huo ni uongo. Mimi ninamjua Mungu wangu vizuri, sijawahi kwenda kushoto wala kulia.
Icyo rero ni ikinyoma, azi Imana ye ntabwo arajya ibumoso cyangwa se iburyo.
Ya, na yeye alilisema hilo akiona hilo ndio litanimaliza kwenye huduma.
Uwabivuze gutyo yari azi ko ari ryo rizamurangiza kumubeshya icyo kinyoma ariko icyanditswe kiravuga ngo
Lakini maandiko yanasema watashindana lakini hawatashinda.
bazarwana ariko ntibazatsinda.
Katika hayo yote siwezi kumwazia Mungu ujinga.
Muri ibyo byose Ntabwo ashobora kuvuga ko Imana ari umuswa
wala upumbavu.
cyangwa se idafite ubwenge.
Najua Mungu alikonitoa.
Azi aho Imana yamukuye,
Ninamjua Mungu ninayemwabudu.
azi Imana yizera kandi aramya.
Na ndio maana nikainuliwa tena.
Ni na yo mpamvu Imana yongeye kumuzamura nanone, yongeye guhagarara.
Na nimesimama tena. Na niliposimama
Amaze guhagarara nanone,
ndo nikaimba ule wimbo sema hivi.
Ni cyo gihe yaririmbye indirimbo ivuga gutya ngo:
Mwambieni yule mbweha,
ubwire iyo mbwebwe,
nimerudi kutoka jangwani,
navuye mu ishyamba,
nimesimama tena kwenye zamu yangu.
nahagaze nanone ku izamu yanjye.
Herode alipokuwa anataka kumuua Yesu, Yesu akawatuma wanafunzi wa Herode akawaambia,
Herode igihe yashakaga kwica Yesu, Yesu atuma abigishwa ba Herode arababwira ngo:
mwambieni yule mbweha,
mubwire iyo ngunzu,
leo na kesho nafanya kazi
uyu munsi n'ejo ndi gukora umurimo,
na siku ya tatu nakamilika.
n'umunsi wa gatatu uzaba ugeze.
Kwa hiyo kama hilo lilikuwa ndo silaha ya kunipiga labda niangamie, imeshindikana.
Nimba iyi ariyo ntwaro yari yo kunkubita nkarangira, yarananiranye.
Kwa hiyo sijawahi,
Sinigeze, sinzigera,
sitawahi mpaka naondoka na kwenda kwa Baba.
kugeza igihe nzajya kwa data.
Amina.
Amen.
Amina, asante sana. Swali la mwisho, naona masaa umesonga sana. Swali la mwisho nauliza, wewe ni mmoja wa wasanii ama waimbaji wa nyimbo za Injili mwenye anajulikana sana Afrika na nje ya Afrika. Tuseme tunaweza sema Rose ni superstar. Ni jinsi gani una balance kati ya kuwa superstar na kuishi maisha ya kawaida ama maisha ya kumcha Mungu? Cha pili, ni kitu gani unaweza sema kuhusu nchi yetu ya Rwanda?
Asante sana. La kwanza,
Icyambere
umesema ni jinsi gani naweza kubalance maisha ya superstar
ni gute afatanya kuba ari icyamamare
na maisha ya kumwishia Mungu.
n'ubuzima bwo gukorera Imana?
Yaani Mungu ndio msingi wa superstar wangu.
Imana niwo musingi wo kumenyekana kwe.
Kwa hiyo siwezi kuwa superstar
Ntago yamenyekana cyane
kama nitamwacha Mungu.
aretse Imana,
Kama nitajitenga na Mungu, yani nimweke Mungu pale alafu nichukue superstar wangu nivae, hapana.
yitandukanyije n'Imana hanyuma akambara uko kwamamara kwe ngo agende, ntabwo bishoboka.
Yeah. Alafu maisha yangu ya kawaida ni maisha tu kama binadamu wengine wote unaona wanaishi duniani.
Ubuzima bwe busanzwe ni nk'abandi bose nk'uko mubona abandi.
Isipokuwa jambo moja tu ambalo nitakaa mbali na lenyewe ni kutenda dhambi.
Ikintu kimwe yirinda gusa adakora wenda abandi bakora cyane ni ugukora icyaha.
Hata ningekuwa superstar mpaka hizi mbingu zinatetemeka.
Niyo yaba icyamamare ijuru rigatigita,
Yaani Yesu kwangu ni namba moja, alafu vingine vinafuata huko.
Yesu ni we nimero ya mbere, ibindi biza nyuma.
Na wala wewe maarufu mimi huwezi kunilewesha kiasi kwamba nikaona Mungu si kitu kwangu, hapana.
Kandi kwamamara ntabwo byamusindisha kugeza aho yakumva Imana idafite ikivuze kuri we.
Kwanza siku nikimwacha Yesu nakufa.
Birashoboka kandi ni byo ko umunsi ngo yareka Imana ashobora guhita apfa,
Maana sina sababu ya kuendelea kuishi, maana nilichoitiwa ndio hiki, nikimwacha nafanya nini duniani?
kuko nta kindi kintu yakora nyuma yo kureka Yesu, kuko nta kindi yaba agifite gukora ku isi.
Asante.
Murakoze.
Asante sana. Neno langu moja juu ya Rwanda, yani
Ijambo rimwe ku Rwanda,
juu ya nchi ya Rwanda na watu wake.
ku gihugu cy'u Rwanda n'Abanyarwanda.
Kwanza nimshukuru Mungu kwa ajili ya nchi nzuri
Kwanza mbere na mbere ndashimira Imana kuri iki gihugu cyiza n'abantu bacyo beza.
na watu wake wazuri. Lakini pia niwashukuru kwa sababu ya kuwa na akili kubwa Mungu amewajalia pia katika hili.
Nanone ndabashimira ku bwenge bwinshi n'ubumenyi Imana yabahaye.
Katika yote mmempenda Mungu kuliko kitu chochote.
Muri ibyo byose mwakunze Imana kurusha ibindi,
Na nawaomba muendelee kumpenda Mungu kuliko kitu chochote.
kandi ndabasaba gukomeza gukunda Imana kurusha ibindi ibyo ari byo byose.
Lakini neno langu jingine,
Ariko irindi jambo rya kabiri,
muombee pia rais wenu sana kuliko.
musengere umukuru wanyu w'igihugu cyane kurushaho, kubera ko Bibiliya ivuga ngo
Maana Biblia inasema msingi ukiharibika,
iyo umusingi wangiritse,
mwenye haki atafanya nini?
umukiranutsi yakora iki?
Kwa hiyo msingi Wa nchi yenu ni rais wenu.
Urufatiro rw'igihugu cyanyu ni umukuru w'igihugu cyanyu.
Atakayeusimamisha msingi kuwa imara ni watu wa ni ninyi wenyewe,
Uzakomeza urufatiro rugakomera cyane ni mwebwe ubwanyu,
kwa maombi yenu mbele za Mungu.
kubw'amasengesho yanyu imbere y'Imana.
Huu msingi utaendelea kuwa imara.
Uru rufatiro ruzakomeza gukomera.
Asante sana.
Murakoze.
Wacha tushukuru Rose sana. Reka tushimire Rose cyane kabisa, tumukomeye amashyi. Hanyuma tugana ku musozo, Bishop, reka nguhe ijambo dusoreze iyi press conference, wibutsa n'abantu, cyane cyane abantu badukurikiye, gahunda ukuntu ikurikiranye kuva umunsi w'ejo. Murakoze.
Ya, hari umuntu witwa Pacifique nabonye akomeje kuzamura ukuboko, ijambo rimwe gusa, ya wa RBA.
Murakoze. Ikibazo cyanjye ni we ndi bukibaze. Rose Muhando ni umuntu wakunzwe n'abakristu benshi ndetse n'abatari abakristu. Mumuzana kugira ngo aze gukora igitaramo hano, mwarebaga abantu batandukanye mu ngeri zose, atari abo mu itorero gusa, mukareba n'abo hanze kugira ngo baze. Rero ndashaka kubaza ikibazo, dushingiye ku buhamya bwe ko yagiye agwa, kugwa si ikibazo, ikibazo ni ugutindayo akagaruka. Ndetse umukozi w'Imana hari igihe amavuta aba menshi akavuga ubuhamya bwe, hari aho avuga ngo afite abana ariko nta mugabo yigeze. Kandi iyo mutwigisha cyangwa iyo iyobokamana ritwigisha, ritubwira ko umwana, umusore cyangwa umukobwa akwiye kubyara n'umugabo basezeranye imbere y'Imana n'imbere y'amategeko. So nkaba nshaka kubaza nk'itorero ryacu rifite urubyiruko rwinshi ndetse nkabihuza n'igihugu, batwigisha ko urubyiruko rukwiye kwitwararika rukubaka n'umugabo mu isezerano n'iki no mu itorero ni uko nguko. Ese wa mwana wakunze Rose Muhando kubera indirimbo ze wafashijwe akinjira indani cyane mu by'umwuka, ariko haza ubwo buhamya bugasa nk'ubumugonga, akavuga umukozi w'Imana ndeberaho ari hejuru cyane, ariko yarabyaye nta kibazo, kandi na n'ubu ngubu aracyakora amavuta akamanuka. Ese mwiteguye ute ku n'iyo feedback izava muri abo bakristo, akumva ashaka kugerayo cyane, ariko icyo kintu cyaza none kikamugonga, agasa nka wa muntu ushaka kwigenga, ati uwo ndeberaho nawe nta kibazo afite kandi aracyagumya gutanga amavuta, aracyashuka ajya ku bamukurikiye. Murakoze.
Ya, murakoze ko ari njye wakibajije ndagisubiza, ngira ngo ndavuga utuntu nka dutatu. Icya mbere, niba wumvishe ubuhamya bwiwe, ubuzima yanyuzemo ni ubuzima bukomeye, ibintu byinshi birimo no kubyara abo bana batatu byabaye mbere y'uko yinjira neza mu muhamagaro. Bibiliya iravuga ngo iminsi yo kujijwa Imana yarayirengagije. So nyuma rero yo gukizwa nyabyo ntiyongeye kuja muri ubwo buzima. N'undi uwo ari we wese, kuva mu cyaha birashoboka, ariko iyo umuntu ateye intambwe akakivamo, Imana ijya itanga amahirwe ya kabiri, ni cyo irimo ikora mu buzima bwiwe. Ikindi nanone ni uko yabivuze neza ko akenshi bavugaga yuko yaguye, yasubiye inyuma, byabaga ari ibibazo arimo n'intambara arimo arwana na zo, atashobora kuvuga ukuri ngo avuge amadetaye yose, ariko ko byari ibigeragezo, ndetse yavuze ko bamwe mu bamugeragezaga ari abo bakoranaga. So urumva rero ntituhite tubifata nk'ukuri ko yasubiye inyuma, ahubwo yavuze yuko yarwaye, yari mu bitaro Nairobi, nico yavuze. Icya gatatu, abantu bamufata nka role model, bamufate nka role model nyuma y'agakiza n'ubuzima arimo, nuko arimo ahindura ubuzima bwabo. Ntibamurebere umuryango yavukiyemo mu bayisilamu. Bivuze ko ubuzima bwa mbere yahereye mu bayisilamu, yabayeho ubuzima nyine bw'umwana wo ku muhanda, ariko kuva akijijwe hari icyo Yesu yakoze mu buzima bwiwe burahinduka. So dufite rero umuntu wafasha abandi akabera urugero, aho amenyeye impano yiwe atangiye gukorera, hari ibintu byinshi abantu bamwigiraho. Icyo tubwira urubyiruko ni uko hari ubwira ibyago akagwa mu cyaha, We ntanakivemo cyangwa kikamwica n'ubuzima. Urabona uyu nguyu yagize amahirwe, yanyuze muri ubwo buzima, ariko Imana iramurokora kandi afite abana bazima, ni na muzima, ntarwaye. Ariko hari abagwa mu byaha gutyo, ugasanga baviriyemo gufungwa, bagiye mu biyobyabwenge, ugasanga banduriyemo indwara zidakira. So bivuga ngo dufate neza ubuzima bwe bwiza, ntiturebe amateka ya mbere y'agakiza kiwe. Ikintu cya nyuma nasorezaho, gahunda nk'uko mwayumvise, turatangira ejo saa 8 zuzuye hano, abantu tuba twatangiye gusenga. Umukozi w'Imana ejo tuzamukoresha. Ejo dufite n'umuvugabutumwa Dr Antoine Rutayisire, tuzaba tuvuga kuri Pentecote birumvikana. Hanyuma no kuwa kane kuva saa 10, no kuwa gatanu kuva saa 10, no kuwa gatandatu kuva saa 10, n'amateraniro akora tugira amasaha menshi. Hanyuma ku cyumweru tugira amateraniro gitondo mu rusengero, na yo azashobora kuyakoramo. So ni uko bimeze, gahunda ni uko bimeze. Tuzajya tunyuzamo tugerageze gukora ivugabutumwa hanze mu gitondo, kugira ngo imigoroba yacu hazemo n'abandi bataramenya Kristo, tuba amahirwe. Ni ibihe byiza byo guhemburwa, ni ibihe by'amasengesho, ni ibihe bihindura n'ibihe tuvuyemo bya korona, ku bantu bifuza kuramya nyako, guhimbaza nyako, kwinjira mu mbaraga za Pentekote, turabatumiye. Turabakunda cyane, niyo mpamvu twatumiye umukozi w'Imana, hanyuma mubyitabire, tuzagirane ibihe byiza. Ntabwo wishura, nta mafaranga bisaba, bisaba kuza hano kuri City Light Foursquare Church Kimironko ku masaha. Reka dusoze dusenga. Mana, turagushima. Ijambo riravuga ngo uko wari uri niko uri, ni nako uzahora. Wagiye ugaragara mu buzima bwa Roza nk'uko yabivuze, nanone uracagaragara mu buzima bwiwe, ndetse n'ejo hazaza hari mu biganza byawe. Ubundi Roza navugaga, natwe twese hari aho twavuye, hari aho tugeze, hari aho tuganisha. Turabigushimiye Mwami, turashima umurimo wakoze mu buzima bwacu n'uri gukora n'uwo ukomeje gukora. Turakwereka gahunda y'iki cyumweru, ntibibe show, ntibibe performance, bibe ibihe byiza byo kwinjira mu busabane no guhindurwa. Imbaraga zawe Mwami zuzure hano hantu, abantu benshi bazaza hano bazakorweho kandi bazakizwa. Turakwereka Mwami wacu igihugu cyacu cakiriye Rose, akibera umugisha, naco kimubera umugisha. Turagushima yuko uduha ibihe byiza birimo umutekano, birimo amahoro, kugira ngo dushobore gukora mu gihe cyacu. Wakoze yuko watangiranye natwe kandi yuko ukomezanya natwe. Icyubahiro kibe icyawe iteka ryose, amen. Murakoze, Imana ibahe umugisha.
Amen.